Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tuko kwenye siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimefika sehemu ya Kaloleni kwenye kijiji kinachojulikana Maandani. Maandani ni sehemu ambayo kwamba iko ndani sana, na nina imani wala sina shaka kusema hili ya kwamba ni wachache watu wa Mombasa ambao kwamba wamefika hapa. Ama kwa taarifa nilionayo kwa wanakijiji kama hichi, mimi ndiye mtu wa kwanza labda kwa upande wa Mombasa kuweza kuwakumbuka wao na jambo la iftari. Hapa nimesimama, watoto wanalia, Waislamu hapa wamechoka baada ya kujua kwamba sisi tunakuja. Wamejitokeza Waislamu hawa katika kijiji kama hichi kwa kuja kupokea amana ya iftar, amana ambayo kwamba nimekuja nayo kutoka kwa ndugu zetu. Kwanza kabisa amana hii imeshirikishwa ama imeshirikiana na watu wawili. Kwanza kabisa ni mama mmoja penda kheri aliyojitolea kwa amana yake nguvu na amana ambayo kwamba ni nzito sana kwenye kwake kujitolea. Kisha vile vile kuna na ndugu zetu waliomuunga mkono mama huyu pasina wao kujua pia, lakini wakanambia, shekhe, ikiwa una safari ya kwenda kupeleka chakula na sisi tuna amana yetu. Amana ya mama, Mungu akaitilia taufiki na baraka, wakatoka ndugu zetu wa Khairat Muslim WhatsApp Group, kwa jina lingine inajulikana kama Iman Page, mashallah, na wao waliweza kutuma amana yao ikaweza kujaliza katika ile amana nyingi na ya nguvu kabisa aliyoituma mama yetu. Mungu awajazi kheri wote. Na sasa hivi mimi nimekuja kuwafikishia hawa ndugu zetu. Kiuhakika nilolisikia mimi baada ya kufika hapa ni kwamba jioni imeingia na futari mpaka sasa hivi hawajapata. Kwa hiyo kwa chakula hichi tulichowaletea ndio iftari yao. Waonaje ndugu yangu, iwe sababu ya Waislamu wenzako kwenye kuwafuturisha baada ya wao kukosa namna na kutojua cha kufuturia, wakafuturu kwa chakula ambacho kwamba wewe umechangia. Mamangu ulioko Mombasa, Kenya, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri na Mwenyezi Mungu akubariki. Na ndugu yangu ulionitumia amana kwa niaba ya Khairat Muslim WhatsApp Group wa Iman Page, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yenu na Mwenyezi Mungu ajalie nyote mfaulu hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu mnaonitizama, ni mwezi wa kheri, ni mwezi wa baraka, watu wahitajia, ndugu zetu wahitajia, sisi tunaokuwa ni sababu, tusisahau ndugu zetu. Wabillahi tawfik. Ikiwa ndugu zetu hawa kuna wajane na masikini na madhaifu na wasiojiweza, Allah atakabali ibada kama hii na zoezi kama hili. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, Shani muaminifu kutekeleza ahadi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio. Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa Obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utenda ngia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidia ambao wasiokuwa na dhati. Twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati, twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Shairi ni mwisho wake, hapa basi twasimama. Obo kwenda mbio kwake na kufanya yalo sawa, hiyo ni tabia yake tangu alipozaliwa. Hiyo ni tabia yake tangu alipozaliwa.
Jina lake mtungaji kulitoa sina budi, Bakari Ali Siraji Kiraufu Baabedi, kama uta muhitaji hayuko nawe baidi, kama utamuhitaji hayuko nawe baidi.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Ali Yusuf Ngala. Mimi ndio chairman wa msikiti huu wa Sami Nasri Maandani. Ninashukuru kwa wageni wetu ambao nimepata habari zao tangu muda wa saa 5 alfajiri kwamba walikuwa wanakuja upande huu kutuletea riziki. Tunashukuru wageni wetu wamfika, na kila Muislamu au baadhi ya Waislamu ambao wako upande huu ambao walikuwa hapa, ninashukuru kila mmoja ampata kifurushi chake cha iftar. Kwa hivyo ninashukuru kwa wale wote ambao walishikana mikono Kuja kutuletea hii riski. Pia ninasimama hapa kama chairman wa msikiti huu. Mandani kuna shida, Waislamu ni wengi upande huu, lakini matatizo huku ni iftari, pia kuna shida ya maji. Kwa hivyo ninawaomba ndugu zanguni, nyinyi wote ambao mko huko wenye uwezo, tafadhali mkikaa kule kumbukeni kwamba kuna ndugu zenu huku vijijini Waislamu vile vile ambao pia nao wana moyo wa kufunga mwezi huu, lakini shida zimewazonga. Kwa hivyo tunawaomba mtukumbuke, tuna shida sana huku ya maji. Maji imekuwa donda sugu mpaka kutawadhia tunakosa. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie huku kututafutia wafadhili, angalau tuwe tutapata maji hapa msikitini. Kwa hivyo sina mengi, lakini ninawaombea wale wote ambao wamechangia, Mungu awazidishie ili kheri izidi kupatikana, ili watu upande huu nao wakaweze kwenda kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani vizuri. Ninashukuru. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Mimi kweli natoa shukurani kwa wale wote wenye wamehusika kutafutia futari. Huku kwetu tuna shida ya maji na vyakula pia huwa tuna shida nayo. Lakini leo tumeona Mungu ametenda mpaka tukaletewa futari. Hata tulikuwa tushamaka tunasema hivi mwezi wa Ramadhani tumeanza kufunga tutafuturu nini? Lakini kumbe Mungu ameleta heri zake. Tunashukuru. Mimi sina mengi, ni kuwashukuru tu wenye wamechangia. Mungu azidi kuwapa moyo ule ule. Amen.
Ndugu zanguni, mmeyasikia ya wanakijiji kusema kwamba ilikuwa memaka wameanza kufunga Ramadhani hawana cha kufuturia. Hii ni ishara tosha na ujumbe tosha ushafika kwetu sisi. Mwenyezi Mungu anasikia ujumbe kama huu, na tusisahau ya kwamba Mola wetu raqibun alaina yasma'u wa yara. Mola wetu yuko juu, anatutizama, anasikia na anaona kila kitu. Kwa hivyo ni ujumbe umetoka, ni sisi kufanyia kazi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Obbo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao